Kwa hiyo bomba za kukata hapa tuchukue ngapi?
Hapo tunachukua hata tatu.
Red oxide?
Oxide hapo chukua tano.
So nyingi tano?
Sio nyingi, zinatosha.
Alafu zilisha zote?
Eh, ziliisha.
Zile za aluminium?
Hizo chukua mbili.
Mbili.
Mbili zinatosha. Kuna tatu zimebakia ndani.
Hizi tunatakiwa tuzimalize mapema hizi. Ndio maana nataka niziforce tuwai. Halo. Nije sasa hivi? Du. Ila sitachelewa. Poa basi mimi nitakuja. Sema usizingue. Poa. Kanipigia simu nani, ngoja niende kwanza. Afu nikirudi nitaunganisha.
Basi sawa.
Poa poa.
Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Na afadhali nimekuona, maana nilikuwa nataka niende dukani nikanunue vocha nikupigie, maana nina shida na wewe.
Ah, shida gani tena mama?
Hapa unavyoniona nina shida kidogo na pesa. Maana kuna mchezo nilikuwa nautegemea umenifilisha huko nilipotoka. Kwa hiyo siku mbili hizi nyumbani kwangu kuna hali tete ya chakula. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hata 3,000 au 2,000 nipate hela ya kula leo.
Mama, yani siku ya leo nipo na hali ngumu sana. Yaani hapa nilipo sina hata mia. Ah, ila sio mbaya. Ngoja niende nyumbani, kuna marafiki zangu kule. Ngoja nikajaribu kuwashawishi kama watakuwa nayo, nitakuja huko.
Basi sawa, nakutakia kazi njema.
Ah, sawa mama.
Afadhali mimi shoga yangu nataka kuolewa. Lakini huko shoga yangu anavyojua kulia na mapenzi mwisho jana. Chips anaziona chungu.
Hadi chips zimemshinda.
Kwa hiyo nyinyi mnanisema eh? Kwa hiyo mimi kulia kisa mapenzi, kushindwa kula kisa mapenzi mnanishangaa eh? Mnaona ajabu eh? Sasa nawaambia bwana naye na ninatamba naye hata kama anipendi.
Sasa kwani uongo shoga yangu, chips za kuziangalia chips? Ulinifurahisha.
Niwaambieni tu shoga zangu, mimi japokuwa napendwa lakini siwezi kuacha kula chakula kisa mapenzi.
Jiandae tuondoke.
Nyinyi ndio mpaka mjiandae. Haya, mimi nitafika saluni.
Mama wa haraka tena. Haya, tangulia.
Dokta, ile faili ili hapo la wagonjwa.
Okay. Thank you so much.
Dokta Memo, lile swala uliloniambia jana kwamba mke wako ameondoka ni kweli au?
Dr. Lucy, siwezi kukutania. Unajua mimi na wewe tumeanza mahusiano muda mrefu sana. Hata kabla sijapandishwa cheo, mpaka nimepandishwa cheo. Kwa hiyo siwezi kudanganya, cha kwanza. Cha pili, mke wangu ameondoka. Na sababu ya kuondoka nilikwambia kwamba kuna kijana alikuwa mpenzi wake. Kwa hiyo anakuja kwa njia ya kulipiza kisasi.
Hii itachochea CV nyingi mtaani. Kwa hiyo nimeona kwanza nimpeke kwako. Kama mambo yakitulia atarudi. Kwa hiyo na sikukuficha chochote kile kwa sababu niliamini wewe unaweza ukaiplace ukachukua nafasi yako. Kwa hiyo that's why nimefanya hivyo.
Sawa Dokta Hamimu, itanichukua muda mrefu sana ili swala kukuamini.
Inabidi uniamini. Mimi ni Dr. Hamimu ambaye tumetoka mbali mimi na wewe. Na unajua fika nakupenda. Na kikwazo kikubwa alikuwa mke wangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi usijali sana. Nakupenda, nadhani unajua hilo. Lakini pia kama hutojali kuja kupona nyumbani kwangu. Nataka leo tuende nyumbani kwangu.
Sawa, mpaka unataka unipeleke nyumbani kwako leo? Nakuamini.
Inabidi uniamini kwa sababu nakupenda sana.
Uzuri zamu yangu ishaisha. Tunaweza tukaondoka.
Okay, kama nilivyokuambia sitachelewa sana kwa sababu nawahi, kuna sehemu naenda. Unaweza kuniambia?
Nimekuita hapa, nataka tufanye makubaliano. Je, uko tayari?
Yeah. Nipo tayari. Lakini sasa inaangalika hilo jambo lenyewe. Kama inawezekana kuwa tayari, nipo tayari. Ila kama litakuwa gumu gumu nitajifikiria kidogo.
Nataka nifanye kama unavyotaka. Nataka nimkubalie rafiki yako kama ulivyotaka. Lakini endapo utakubali kufanya na mimi mapenzi.
Sasa hizi brother.
Mimi sina haja na salamu yako. Ninachokihitaji mimi, Mudi yuko wapi?
Mudi katoka mara moja.
Hivi nyinyi mimi mnanichukuliaje? Eh? Mnanichukulia mimi boya, si ndio? Sasa sikiliza. Mpigie Mudi simu hapa aje, kwa sababu Mudi na bosi wake wanataka mimi kunitapeli, wanataka mimi kunidhulumu, si ndio? Mimi sio mjinga kama ambavyo wanavyofikiria wao. Mwite Mudi, mpigie simu aje hapa.
Basi sawa, ngoja nimpigie.
We vipi bwana?
Sasa wewe naanzaje kufanya mapenzi na wewe?
Wakati nimekwambia rafiki yangu ndo anakuhitaji.
Sasa huoni kama ni kosa hilo?
Hamna shida sana. Yaani wewe ukinikubalia tu namkubalia rafiki yako vizuri.
Samahani. Halo?
Kaka.
Ndiyo kaka.
Yule jamaa madirisha amefika hapa.
Da. Poa basi mimi nakuja hapo.
Sawa.
Nipo hapa namsubiri.
Basi sawa brother.
Sasa nimepata simu ya dharura. Kwa hiyo naomba nikuache, baadaye nitakutafuta. Alafu kuhusiana na ombi lako nitakufikiria. Kwa nitakutafuta pia. Sawa. Samahani sana brother. Yeah. Karibu sana.
Sikiliza nikwambie Mudi. Mimi sina shida na salamu zako hata kidogo. Nilichojia hapa mimi ni madirisha yangu. Na kama hujanipa madirisha yangu naondoka na mashine. Mimi leo naondoka na ile mashine, mimi leo naondoka nayo hiyo.
Da.
Brother, ndio maana nikakwambia samani sana. Unajua tulipata changamoto kidogo na bosi wangu ametoka, lakini kazi yako ilikuwa imeisha kabisa, na kama unavyojua tulikupa manne yakabakia mawili, lakini changamoto tu tuliibiwa mzigo wote. Ni vile tu juhudi yetu na kufanya kazi, ndio maana unaona mzigo umerudi tena, lakini nikuhakikishie kazi yako imeisha, na hivi kesho au kesho kutwa utakwenda kupata mzigo wako. Niamini mimi brother, niamini mimi.
Mudi, sikiliza nikwambie. Unachokizungumza sio mara moja, sio mara mbili, hizo taarifa unanipa. Na nikija hapa maneno ndio hayo hayo. Madirisha sita, Mudi, sita. Unanipatia manne mawili mpaka leo. Madirisha sita kweli? Alafu unakuja kuniambia kesho unanipa madirisha yangu. Huo si uongo huo? Huo ni uongo. Sasa sikiliza. Mimi naondoka. Lakini kesho nitakapokuja hapa kama madirisha yangu hakuna, baba, nitakachokifanya tutakutana polisi.
Punguza pressure brother.
Tutakutana polisi.
Laza.
Baba, aliwaka sana muda huu eh?
Ah, wewe acha. Na ndio maana nikaamua nikupigie simu. Kafika hapa kawaka sana. Nikaona mambo sio mengi. Pigie simu nikakurukia hewani. Kwa bahati umepatikana.
Kweli kinda
Ponda.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya vyote.